Nimekaa nawaza siku hii muhimu ya wapendanao, nimnunulie zawadi nzuri sana mpenzi wangu. Natamani aje hapa nyumbani ajionee jinsi gani nimepamba kwa ajili yake. Nampenda sana. Da, tena yani ni siku special kwa ajili yetu. Akikubali kuja itapendeza zaidi. Lazima nimpigie simu nimwambie aje nyumbani kwangu. Alikuwa akiwaza hivyo Leila, na moja kwa moja alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia boyfriend wake. Simu iliita kwa mara ya kwanza bila kupokelewa. Akapiga tena kwa mara ya pili, haikupokelewa. Mara ya tatu ilipokelewa na mazungumzo yao yalikuwa hivi: Hello babe, mbona umechelewa kupokea simu yako? Nilikuwa nataka kukuambia hivi, nataka uje nyumbani, nina zawadi nzuri kwa ajili yako. Si unajua ni siku ya wapendanao na wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Hey babe, utakuja eh? Alizungumza Leila huku boyfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Regan akiwa anamsikiliza kwa umakini. Baadaye akamjibu na kusema, hey, unajua niko busy sana na kazi. Sidhani kama leo naweza kufika hapo kwako. Sasa hayo mambo mengine sijui Valentine sijui kitu gani, mimi huwaga yani sina mpango nayo sana. Maskini Leila alijisikia vibaya, akabaki, oh baby please, nakuomba uje, please please please, jamani usinifanyie hivyo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja Leila, hayo mambo ya Valentine sijui kitu gani achana nayo, sawa? Siku nyingine bwana, niko busy, yani I'm very very busy. Baada ya kumaliza kuzungumza hivyo tu akakata simu. Leila alibaki anahuzunika na kusema, jamani, kwa nini ananifanyia hivi? Kweli mimi nampenda kiasi hiki, kweli ananifanyia hivi jamani, siku nzuri kama hii, au ana mtu mwingine eh? Kuna mtu atakuwa naye tu, haiwezekani akanifanyia kitu kama hiki. Hapana, hapana jamani. Alihuzunika sana Leila. Alirudi ndani na kutizama zawadi ambazo alikuwa amemnunulia boyfriend wake, na pia alikuwa ameandaa keki nzuri iliyopambwa vizuri maalum kwa siku ya wapendanao, huku akisikitika na kusema, jamani, mimi nampenda kiasi hiki, nimetumia gharama kubwa kununua kila kitu, alafu aji. Haya bwana, haya. Kidogo akaja rafiki yake anaitwa Ruby. Ruby akamwambia Leila, sisi ni marafiki, tunaweza kusherehekea pamoja sikukuu hii ya wapendanao. Mimi niko peke yangu, usijali, nitakupa company. Basi Leila japokuwa alikuwa hajisikii vizuri, akaona bora aongozane na Ruby kuliko kukaa pale nyumbani, kwa sababu bado alikuwa na mawazo mengi sana. Moja kwa moja waliondoka na Ruby akampeleka mpaka hadi kwenye mgahawa mmoja mzuri. Kulikuwa na giza hivi. Baadaye taa zikawashwa. Leila akamwambia, inaonekana haya mazingira ni mazuri sana, yanatamani leo ningekuwa na Regan, akili hainipi kabisa. Ruby akacheka na kusema, wewe naye wewe, wanaume unamwaza mwanaume. Wewe sasa hivi unamwaza hapo unalialia, mwenzio huko anaenjoy maisha yake. Tuliza akili. Wakati ukiwa unaendelea kuzungumza, alikuja kaka mmoja akamziba machoni kwa mikono yake miwili Leila. Leila alishtuka sana na kusema, vipi, nani tena? Alipogeuka alikutana na sura ya mpenzi wake Regan. Alibaki akishangaa na kusema, hey babe, wewe unafanya nini hapa? Akamwambia, yes, it's me babe. Nimemwambia Ruby akakuite uje hapa tuwe pamoja sikukuu ya wapendanao. Nakupenda sana mpenzi wangu, hata siku moja siwezi kukuacha peke yako. Sawa mama? Leila alibaki akimtizama Regan.
Huku maneno yakiwa yamemuishia, alitabasamu tu na kusema, nakupenda pia babe. Jamani, hii kweli ni surprise. Da, asante. Ndivyo ilivyokuwa na wakasherehekea pamoja sikukuu ya wapendanao. Mimi naitwa Della Kavishe, nimekupa story nzuri na kutakia sikukuu njema ya wapendanao. Msherekee kwa upendo. Kumbuka, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.